Baba mtazamaji popote ulipo usiku huu wa leo, karibu kwenye taarifa zetu ambapo kuna mengi tuliyokuandalia ikiwemo tafakari hapo baadaye, lakini kwanza tupate yaliyomo.
Na kama kuna chochote, kwa nini utumane Subaru kama 20 usiku kuja akiwa pale Royal Media Station, wakati anaenda kutoka anakuta askari wamejaa kumkamata?
Mbunge wa Mukurweini John Kaguchia kusalia ndani baada ya kukamatwa kwa matamshi aliyoyatoa huko Kieni.
Some of the people you are seeing campaigning here will not see the ballot. They are not going to be the ballot because they will be disqualified because of inciting Kenyans.
Onyo kwa wanasiasa wachochezi huku NCIC, IEBC na DCI wakiratibu mpango kuwakabili. Huduma za afya zatatizwa hospitali nyingi za umma kufuatia mgomo wa wauguzi na wahudumu humu nchini. Mama na mwanawe waliohusishwa na mauaji ya Dr. Victoria Mutiso kusalia rumande kwa siku 21 zaidi. Karibu mtazamaji, Njoki Shege ndiye mkalimani kwa lugha ya ishara. Mbunge wa Mukurweini John Kaguchia atasalia korokoroni usiku huu ambapo anazuiliwa na maafisa wa polisi katika kituo cha Kamukunji hapa Nairobi baada ya kukamatwa mapema leo. Kaguchia alikamatwa baada ya kukesha katika ofisi za Royal Media Services alikosalia baada ya kuhudhuria kipindi cha runinga jana usiku. Viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa DCP Rigathi Gachagua na mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka wameshutumu kukamatwa kwa mbunge huyo.
Mheshimiwa, habari yako? I am the regional DCI Nairobi, eh? My name is Kani.
Asubuhi na mapema katika afisi za Royal Media Services, mbunge wa Mukurweini John Kaguchia alikamatwa na maafisa wakuu wa DCI jijini Nairobi punde tu alipomaliza kuzungumza na wanahabari.
Ukipatia heshima yako, utaweka heshima yako.
Mbunge huyo alilazimika kukesha katika afisi za Royal Media Services akihofia kukamatwa. Nje ya afisi za Royal Media Services, maafisa wa DCI waliweka kizuizi katika barabara ya Maalim Juma usiku kucha na kukagua magari yote yaliyotumia barabara hiyo. Kaguchia alisalia ndani baada ya kukamilisha kipindi cha Kirerembe katika runinga ya Inooro.
I mean, more than 40 of them, more than 15 Subarus and double cabs, and then this is being executed at night is definitely something which is suspect.
Alisafirishwa moja kwa moja hadi makao makuu ya DCI, maafisa hao wakionekana kutoa vizuizi, huku magari kadhaa aina ya Subaru yakionekana kwenye msafara.
Na kama kuna chochote, kwa nini utumane Subaru kama 20 usiku kuja akiwa pale Royal Media Station, wakati anaenda kutoka anakuta askari wamejaa kumkamata?
The DCI has decided that police stations are no longer lawful custody. They are places of people being held incommunicado. We are back to where Moi was.
Baada ya saa 4, Kaguchia aliondolewa katika makao makuu ya DCI na kupelekwa moja kwa moja hadi kituo cha polisi cha Kamukunji. Wanahabari waliojaribu kupata picha zake wakiondolewa na kufurushwa na maafisa wa DCI.
We have seen serious political intimidation. The media was actually chased from being able to capture our situation at the gate of the DCI.
Kaguchia amedaiwa kuvunja sheria za uchaguzi kwa kuwatishia wananchi dhidi ya kumpigia kura Rais William Ruto kwani watatengwa. Kinara wa DCP Rigathi Gachagua amekashifu kukamatwa kwa Kaguchia akidai Rais Ruto anakiuka ahadi yake kutotumia vyombo vya usalama kuwatishia wapinzani wake. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka naye pia kwenye taarifa akishtumu tukio hilo amesema serikali inapaswa kutekeleza sheria pande zote mbili na sio kuwalenga wanasiasa wa upinzani pekee. Viongozi hao wametaka wandani wa rais wenye matamshi ya uchochezi pia kukamatwa.
Na hivyo vile Subaru zimemwendea Kaguchia, hata ziendee pia kule kwa Ministry of Health, zimwendee Mheshimiwa Duale, wakuja hapa watu wapelekwe kotini.
Kukamatwa kwa mbunge wa Mukurweini John Kaguchia kwa mujibu wa mawakili wake ni mchezo wa paka na panya, kwani maafisa wa DCI hawakuelezea sababu ya kukamatwa kwake wakati walipomkamata, wakidai kwamba analengwa kwa msimamo wake kisiasa. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen, katika makao makuu ya DCI.
Huenda baadhi ya viongozi wanaochunguzwa kwa sasa kuhusika na tuhuma za uchochezi wakazuiliwa kugombea nyadhifa za uongozi katika uchaguzi mkuu mwaka ujao. Haya yamebainishwa kwenye uzinduzi wa kamati ya pamoja ya taasisi mbalimbali za serikali iliyopewa jukumu la kuwakabili wanaoendeleza matamshi ya chuki na uchochezi.
Huenda safari ya baadhi ya viongozi katika uchaguzi mkuu ujao ikakumbwa na vikwazo.
NCIC as the chairperson.
Hii ni baada ya kamati ya ngazi ya juu ya pamoja ya kukabiliana na uchochezi kuweka wazi kuwa viongozi watakaopatikana wakieneza matamshi ya uchochezi au chuki huenda wasiruhusiwe kugombea nyadhifa za uongozi.
The participating institutions have resolved to establish a high-level multi-agency steering committee to provide strategic direction and coordinate the prevention, detection, investigation and prosecution of hate speech, ethnic incitement, political intolerance and electoral violence.
Kamati hiyo inayojumuisha idara nne za serikali ikiwemo NCIC, IEBC, DCI pamoja na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikiweka bayana kuwa tayari inachunguza viongozi kadhaa na watabeba msalaba.
And because we are concerned, we are going to take the steps and the responsibilities that have been given to us. We have come here today to say that we will do that which is needful for us to do.
Some of the people you are seeing campaigning here will not see the ballot. They are not going to be the ballot because they will be disqualified because of inciting Kenyans. Let that be very clear as a message, and I'm saying it without fear or contradiction. I have agreed with my colleagues here, the chair, we must disqualify at least 15 or 20 people.
Kando na kuwazuia viongozi kugombea nafasi za uongozi, kamati hiyo sasa itaratibu uchunguzi wa visa vya uchochezi, kuratibu ukamataji wa washukiwa na kuhakikisha wanafikishwa mahakamani.
Their time is up and it is not gonna be business as usual. And they will face the full force, the full consequences of the law. Because the way they are leading this country, they are leading the country into anarchy.
Nayo IEBC imesisitiza kuwa haiwezi kusimamia uchaguzi katika mazingira ya uchochezi, mgawanyiko na vurugu.
IEBC cannot hold elections in a toxic environment. Political parties must rein in their members to refrain from inciting Kenyans to violence or to division. We must refrain from celebrating those individuals who are thriving in hate and dividing us.
Baada ya kuzinduliwa rasmi kwa kamati maalum ya kuweza kuwadhibiti viongozi wanaotoa cheche za uchochezi, wengi watasubiri kuona ikiwa kamati hiyo itaweza kubadilisha hali kutoka ilivyo. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Mwenyekiti wa Baraza la Waluo Ker Odungi Randa amewaonya watu wa jamii hiyo kujitenga na kile anachosema ni mwelekeo wa kisiasa wa jamii hiyo. Randa alisema kuwa wale wanaochukua mwelekeo tofauti watalaaniwa na wazee wa jamii hiyo. Akizungumza kwa lugha ya Kiluo, Randa ameitaka jamii hiyo kusalia nyuma ya serikali na kuunga mkono kuchaguliwa tena kwa Rais Ruto.
Awacho niya, gi jodongo gi te, amiyou direction kawuono ni kama party leader nitie, kama Odiso Nyawang'a nitie, kar tutam, kanye mulo. Ere jomoyie gi tutam omiya badgi malo. Amiyou direction kaka ker maluo ni Raila wuod Nyalego yando wewa dhoot, to kapo ni idhi kamachielo to abiro siemi gi lweta ma koracham matung' kata ilal nono. Uwinjo wachno? Joluo nyaka kaw, joluo nyaka luw laini ma margi. Nitie tama nyocha olayo ma kata kichwake gi yien ok ochiegi.
Nazo huduma za afya katika hospitali mbalimbali za umma nchini zimetatizwa kufuatia mgomo wa wahudumu wa afya. Katika hospitali kuu ya Kenyatta, huduma zimetatizika baada ya wauguzi kuanza mgomo wao rasmi hii leo wakilalamikia kutotekelezwa kwa mkataba wa maelewano wa mwaka 2025-2029. Katika kaunti ya Mombasa, kina mama waliojifungua ni miongoni mwa wale walioathirika na mgomo huo.
Baada ya kusitisha mgomo miezi minne iliyopita, wauguzi katika hospitali kuu ya Kenyatta wamerejelea mgomo na kuamua kunengua viuno kwa taarab.
Raha ya Uswahilini iliyoandamana na mduara wa wauguzi wakiwa na mabango ili kushinikiza serikali kutekeleza mkataba wa maelewano wa mwaka 2025 2029.
You cannot have a CBA from 2025 to 2029 with nothing, zero. Well, you're already below your counterparts in the level 6. Let us first get to where the others are. Na hii si polepole, na si tafadhali, it has to happen.
Katika hospitali ya Makadara wadi ya uzazi, wanawake waliojifungua wameachwa njia panda. Hii ikiwa ni siku ya 4 ya mgomo. Wengi wao hapa wanasema imekuwa vigumu kupata matibabu. Vuta ni kuvuta hii ikilemaza huduma kwa kina mama waliosalia hapa na watoto.
Hawapiti wakamwangalia kama anaendeleaje, maana tangu tupewe hakuna daktari mwenye amekuja akaangalia mtoto kama anaendelea vizuri, na ni mtoto ni wa nasari huyu. Maana sisi hatujui venye tunaweza mfanya mtoto mdogo kama ametoka nasari.
Imekuwa ngumu kwa sababu sasa tunafikiria hatujui itakuwa vipi next. Imekuwa ngumu sana.
Mama huyu ambaye jina lake tumelibana anadai kuwa baadhi ya watoto hapa hawajapokea chanjo za kuzaliwa ikiwemo ya polio.
Kwa saa hii bado hajadungwa na wamesema utakwenda ukatafute mwenyewe kwenye utakakodungiwa, na it's very risk kwa sababu hiyo first polio inasaidia mambo mengi kwa mtoto.
Huko Nyamira huduma zimelemazwa katika hospitali kuu, idadi ya wagonjwa imepungua pakubwa, wengi wakilazimika kukimbilia hospitali za kibinafsi kutafuta matibabu. Katika hospitali ya Embu hali ni sawia. Katika kaunti ya Busia wamefanya maandamano ya amani wakidai kuwa serikali ya kaunti hiyo imedinda kutia saini mkataba wa maelewano.
For more than 6 months, the County Public Service Board has neglected their duties and responsibilities in ensuring that a document that was supposed to be signed in February by February 16th has not been signed to date.
Na mgomo huu unapoendelea, wagonjwa wanaendelea kutaabika. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.
Waziri wa Afya Aden Duale ametia saini mkataba wa shilingi bilioni 10 na shirika la Beginnings Fund ili kusaidia mpango wa afya ya kina mama na watoto. Mkataba huo wa miaka 5 utaimarisha huduma za afya kwa kina mama wajawazito ili kupunguza vifo vya wanawake wakati wa kujifungua. Shirika hilo litagharamia utekelezaji wa mradi huu ambao unalenga hospitali 200 katika kaunti 21.
The Beginnings Fund will support the government of Kenya through some partners, government and non-governmental partners. The program is expected to reach almost 6 million women and newborns and to contribute to preventing close to 50,000 maternal and newborn deaths by 2031.
We are honored by the confidence that the fund has placed in Kenya. More importantly, these investments have been deliberately designed to reinforce our government's priorities, strengthen our existing systems, and avoid the fragmentation that has historically limited the effectiveness of development assistance.
Washukiwa wawili wa mauaji ya Dr. Victoria Mutiso wataendelea kuzuiliwa kwa siku 21 kuruhusu polisi kukamilisha uchunguzi. Washukiwa hao Rose Mbithe na mwanawe Chris Mulwa walifikishwa tena mahakamani huku binti yao mwingine Angela Mulwa akifikishwa mahakama ya Mavoko baada ya kupatikana na gari linalodaiwa kuibiwa kwenye shamba lenye utata kati ya babake Profesa David Ndetei na mamake Mbithe eneo la Mlolongo.
Wakirejea mahakamani baada ya kukamatwa wiki jana, Rose Mbithe Mulwa na mwanawe Chris Mulwa walifika kwa uamuzi wa iwapo wataachiliwa kwa dhamana au watazuiliwa, uchunguzi wa kifo cha Daktari Victoria Mutiso ukiendelea.
With regard to the dispute,
mahakama ikikubali ombi la upande wa mashtaka na kuagiza wazuiliwe kwa siku 21, uchunguzi ukiendelea kuhakikisha hakuna visa vya kuhitilafiana na mashahidi au kuzuia uchunguzi. Mahakama ikiagiza wazuiliwe Kileleshwa na Kilimani. Wawili hawa wakizuiliwa, jamaa wa familia hiyo Angela Mulwa ambaye ni mwanawe Mbithe na dadake Chris alifikishwa katika mahakama ya Mavoko.
akiwa na mshukiwa mwingine Nelson Masiga. Wawili hao walikamatwa Jumamosi baada ya kupatikana na gari aina ya Range Rover linalodaiwa kuibwa kwenye shamba ambalo Mbithe na aliyekuwa mumewe Profesa Ndetei wanazozania. Kulingana na afisa anayechunguza kisa hicho, Gilbert Okelo, gari hilo ni miongoni mwa magari manne yanayodaiwa kuibwa kutoka kwenye shamba hilo mwezi Februari mwaka huu, wakati Mbithe anadaiwa kupokea agizo la mahakama kumwondoa Profesa Ndetei kwenye shamba hilo.
And as I mentioned, the disappearance of the four vehicles, three are yet to be recovered.
Okelo aliyeomba hakimu mkuu Lilian Kwamboka kutoa agizo la kuwazuilia kwa siku 21, amesema kesi anayochunguza inafungamana na kesi inayoendelea Milimani.
It is good to note that Rose Mbithe is at the center of my investigation over the property stated, the one in Milimani being determined for custodial as the same components of what investigation I'm undertaking.
Mawakili wa Angela na Nelson hata hivyo walipinga ombi hilo, wakiibua maswali kuhusiana na kucheleweshwa kwa uchunguzi wa kesi ya wizi wa magari iliyoripotiwa mwezi Mei.
After there was no action.
Okelo akisema maafisa wa upelelezi pia wanachunguza utepetevu katika kituo cha Mlolongo, kwani licha ya kesi kuripotiwa tarehe 4 mwezi Mei na Profesa Ndetei na marehemu Daktari Victoria, maafisa wa DCI walijulishwa tarehe 8 mwezi Juni baada ya malalamishi kufika makao makuu ya upelelezi.
And I will render my ruling tomorrow at 2.
Hakimu mkuu Lilian Kwamboka anatarajiwa kutoa uamuzi iwapo wataendelea kuzuiliwa au wataachiliwa hapo kesho. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Rais Ruto ameendeleza ajenda yake ya mazungumzo ya kitaifa kuhusu ruwaza ya mwaka 2060 huku akikutana na zaidi ya waumini 5,000 wa kanisa la Friends katika ikulu ya Nairobi. Rais ametumia mkutano huo kusisitiza manufaa ya mpango huo, huku mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akionya wale wanaotaka kutumia uchaguzi ujao kama ubabe wa ukabila.
Ilikuwa siku ya shughuli nyingi Ikulu Jumatatu asubuhi, huku maelfu ya waumini wa kanisa la Friends, wengi wao wakitoka kaunti ya Vihiga na sehemu za Trans Nzoia, wakikusanyika kwa mkutano na Rais Ruto. Rais alijiunga na waumini kuimba kabla ya kugeukia masuala ya kiserikali, akitumia jukwaa hilo kuendelea kupigia debe hoja yake kuhusu ruwaza ya mwaka wa 2060.
Lazima tuketi chini tukubaliane vile tutajenga barabara, vile tutaunganisha stima, vile tutapanga ajira ya watoto wetu. Tuwe na mpango ya miaka 20, 25, tukubaliane ya kwamba hii ndio hatua tutafuatilia.
Alisema mazungumzo ya kitaifa yataanza tarehe 12 Agosti na yatafuata mfumo wa ushirikishwaji wa umma uliozaa katiba ya sasa.
Nikiwa rais wa nchi hii, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Mambo ya siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi tunazima.
Lakini rais hakuishia hapo tu katika sera. Aliwashambulia wapinzani wake wa kisiasa akiwatuhumu kwa kudharau uwezo wa wananchi kuamua mwelekeo wa nchi.
Unajua kuna watu wengine wako na madharau, wanasema ati wananchi hawawezi kuja kusema chochote. Kwani wananchi si nyinyi ndio mlipanga katiba? Kupanga maendeleo ndio itawashinda? Tutapangana hapa na mimi nitakuwa mstari ya mbele mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya tuna utajiri, tunafukuza umaskini, watoto wetu wapate ajira.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, ambaye ni muumini wa muda mrefu, aliunga mkono maneno ya rais akionekana kuwalenga viongozi wa upinzani.
Somebody who is bitter, who is driven by vengefulness, who is driven by vindictiveness cannot be trusted with leadership.
Kwa upande wao, viongozi wa kanisa walitumia fursa hiyo kuonya dhidi ya wimbi linaloongezeka la fujo za vijana katika mazungumzo ya kisiasa.
Kama kanisa la marafiki, tunaomba kwamba hata wanasiasa mahala wako watulize boli. Bwana Yesu asifiwe.
Speak about what you stand for.
Zaidi ya nyimbo na hotuba, wachanganuzi wanaosoma mkutano huo kama zaidi ya ziara ya kawaida ya heshima, haswa kulenga maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka ujao. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umefanya ama umeafikia kufanya mazungumzo na vyama vingine kuimarisha umoja wake kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kwenye mkutano uliofanyika leo hapa Nairobi ukiongozwa na mwenyekiti wake kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, muungano huo umesema unaendelea kuzungumza na vyama vya mirengo ya DCP na hata Linda Mwananchi ili kujipanga pamoja kabla ya kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ujao.
We all recognize that time is of the essence. We have entered the election year, and so we are talking to Democracy for Citizens Party. We're also talking to, again, re-engaging with PLP. Democracy for Party leader is, of course, our brother Rigathi Gachagua, and also our sister Martha Karua of PLP. We are talking to others, including Chief Justice Emeritus, who has also indicated they may want to join this coalition as we rebrand and as we get together. And of course, also, we are talking to Linda Mwananchi. So we wish them well as they push for the registration of Linda Mwananchi as a political party.
Turejee studioni nipate fursa kidogo ya kumeza mate kabla ya kuendelea na taarifa zetu, ikiwa ni majira ya saa 1 na dakika 16 kulingana na kronomita yangu. Tarejea hivi punde. Karibu tena mtazamaji. Mahakama Kuu mjini Nakuru ilirejelea kesi ya kutoweka kwa mvuvi Brian Odhiambo, ambapo dereva wa gari ambalo linadaiwa kutumika kwenye operesheni hiyo akipanda kizimbani. Dereva huyo Abdurrahman Sudi alikuwa na wakati mgumu kueleza matukio ya siku hiyo, ambapo kwa mara kadhaa alionekana kujichanganya.
Jumatatu asubuhi, mshukiwa wa tano katika kesi ya kutoweka ghafla kwa mvuvi Brian Odhiambo, Abdulrahman Sudi, ambaye ni dereva, hii leo ikiwa zamu yake ya kujitetea mbele ya hakimu mkuu wa Nakuru Kipkirui Kibelion. Sudi katika maelezo yake mbele ya mahakama amejikanganya kuhusu jinsi alivyoachiwa kijana ambaye maelezo yake yanashabihiana na yale ya familia ya Odhiambo alipokuwa akimlinda kwa takriban saa 2, akisema aliachiwa kuchunga kijana ambaye kwake hakuwa Brian. Mkono wa mshukiwa aliyekuwa akilinda akisema ulikuwa umefungwa kwa kamba, kinyume na maelezo ya hapo awali kwamba alifungwa pingu.
But you told the court that you would occasionally chat with the suspect. Did you chat with the suspect or the woman?
Both.
Was the suspect involved in your chat with the woman?
No.
You were shuttling between the suspect and the woman as you chatted, correct?
Kila mtu yuko na nafasi.
Speak to the woman a little bit, the suspect for a moment.
Afisa huyo alishangaza mahakama aliposema jamaa waliyemkamata baada ya kumsaidia kwenda haja ndogo alimpiga kumbo kabla ya kutokomea msituni. Alipokuwa akiulizwa maswali na upande wa mashtaka, Sudi alishindwa kueleza jinsi mtu ambaye awali alisema alikuwa anaishiwa nguvu alitokomea msituni ilhali alikuwa amejihami kwa silaha.
Kabla hata nijue kitu gani huko inaendelea, nilikuwa niko chini, nilianguka chini. So wakati najikusanya kusanya ile kuamka na nasikizia uchungu, kapata alikuwa tayari ameanza kukimbia.
Dereva huyo alieleza jinsi mkubwa wake Francis Wachira ndiye aliyekuwa anatoa amri katika operesheni iliyofanyika Vietnam na eneo la Sewage. Katika kesi hiyo, washukiwa sita akiwemo Wachira, Sudi, Evans Kimayo, Michael Wabukala, Alexander Lorogoi na Isaac Ochieng, wote wakiwa maafisa wa KWS, wanakabiliwa na mashtaka ya kupotea kwa Brian Odhiambo katika ufuo wa ziwa Nakuru mnamo tarehe 25 mwezi Januari
Mwaka 2025. Vikao vya kesi hii vitarejelewa tena tarehe 24 mwezi huu wa Agosti. Crispino Otieno, Runinga ya Citizen.
Wafanyakazi wa kaunti ya Machakos waliandamana hii leo kulishinikiza bunge la kaunti hiyo kuidhinisha bajeti ya mwaka 2026/27 ya shilingi bilioni 19. Kupitia miungano mbalimbali, wafanyakazi hao walishutumu serikali ya kaunti kwa vita vya ndani na kuathiri utendakazi wao. Baadhi yao wanadai mishahara ya zaidi ya miezi mitatu, huku wakisema kuwa mtafaruku huu umesababisha kutolipwa kwa mishahara ya mwezi wa Juni. Naibu spika wa bunge hilo aliwalaumu baadhi ya wanasiasa aliosema wanaingilia uhuru wa bunge la kaunti.
They cannot be able to pay for their transport to the place of work because there is no salary that has been able to be paid for the month of July. This comrade you can see here, they have been blacklisted by different banks and different financial institutions because their loans, they have not been paid for the last 3 months.
We demand that the county assembly passes this bill. Unions do not request, they demand. So it's a demand that they do what they are supposed to do so that we are able to move.
I read external forces, I read interference from politicians who wants to come and ask the same people they are not for votes in the coming days.
Kwenye michezo, timu ya taifa ya soka kwa wanawake Harambee Starlets inalenga kuandikisha ushindi wake wa kwanza kwenye kombe la WAFCON nchini Morocco watakapokabiliana na Algeria kwenye mechi ya mwisho ya makundi usiku wa leo. Mwana spoti beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi ana maelezo zaidi kutoka Morocco.
Starlets wamo chini ya shinikizo la kushinda mechi hiyo ili kuweka hai matumaini ya kujitosa kwenye robo fainali, ikizingatiwa walianza mashindano vibaya kutokana na vichapo vya 4-0 na 1-0 mikononi mwa Morocco na Senegal mtawalia. Si mara ya kwanza kwa Kenya na Algeria kukutana. Kati ya mechi nne walizocheza, Algeria wameshinda moja pekee huku wakibanwa sare kwa hizo zingine. Kuimarika kwa safu ya ulinzi aidha kumeonekana kumfurahisha kocha mkuu wa Kenya Beldine Odemba anayetarajia kutofungwa hata bao moja katika pambano hilo la saa 5 usiku ugani Olympic jijini Rabat.
Mechi ya kwanza tulifungwa mabao mengi. Mechi ya pili tuliweza kujitahidi, mabao yakateremka ama tukaweza kufungwa bao moja. Kwa hivyo kwa mechi ya tatu pia kwa upande wa defending pia tunajaribu sana kipa aweze kutoka na clean sheet.
Kando na kusaka fursa ya kuchupa nusu fainali na kufuzu kombe la dunia mwakani nchini Brazil, taji hilo ni fursa ya kipekee kwa wanasoka wa Starlets kutangaza vipaji vyao.
It's a big achievement kwangu. From World Cup ndio tumequalify AFCON. At least tunapata many opportunities, na pia I know huku nje kuna agents wako wanaangalia wale players wapoa.
It has been good because it's a good platform to expose our talents, and there are many scouts out there, and we know, God willing, we shall get clubs, good clubs.
Hata hivyo, ili kuafiki fursa ya kufuzu raundi ijayo, Starlets ni sharti wawalemee Algeria kwa wingi wa mabao na kuomba Morocco iwaangushe Senegal katika mechi nyingine itakayosakatwa muda sawa katika uwanja wa Prince Moulay El Hassan Rabat. Mechi hii ni muhimu kwa timu ya Harambee Starlets za kuweza kushinda ikiwa na mawazo ya kuweza kufuzu katika kiunzi cha raundi ijayo na kufika angalau nusu fainali ili kufuzu katika kombe la dunia mwakani nchini Brazil. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Rabat, Morocco, jina langu ni Geoffrey Mwamburi.
Juzi hapa kwa siku mbili, Ijumaa na Jumamosi, kulikuwa na harusi ya ndovu kumla mwanawe, kosa uchekwe. Katika nikaa hiyo ya mwandani wangu wa dhati kulikuwa na wapambe wengine, lakini mimi nilikuwa msaidizi wa bwana harusi. Ilikuwa nikaha ya tamaduni mbili, ya Kinubi na Kiborana. Muda kidogo kabla ya harusi ikaingia tamaduni ya Kisudani. Bwana harusi na msaidizi wake Wapakwe hina. Makubwa hayo. Sio ile hina uijuayo wewe ya Kiswahili, aa. Hii hapa kwa mikononi, huku mbele na huku nyuma. Ndio ona mikono yangu inko hivi, si rangi ninashika hii jamaa, hii ni hina. Lakini mwisho wa siku watu walikula na kunywa kefu yao, na kisha ikawa sasa ni twacheza doluka ya tafakari.